Wewe nisikilize mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Hao wengine wanapenda sifa tu. Unajua mtu akimwona mtu fulani tena anataka ajisifie, kila mtu amjue kama yeye jemedari hapa kijijini.
Sawa, wewe unaniambia tu mimi nikusikilize wewe, lakini mimi kuna muda mwingine mimi roho inaniuma, yani mimi roho inaniuma. Yaani kuna muda unaweza mkakaa maskani hivi anakuja ule mindevu ule Mike anaanza kusema eti oh, mimi ule mzigo wangu, yani mimi ile yani fresh, yani mimi mzigo wangu.
Sasa kwa nini kwanza na wewe usijisifie wakati wewe una uhakika kabisa kwamba hii mimba ya kwako? Kwa nini na wewe usijisifie?
So
Unajua watu wengine wanataka kujisifia waonekane majemedari hapa kijijini.
siwezi kujisifu kwa sababu unajua jambo la ujauzito, mama mwenyewe ndo anatakiwa aseme kwamba bwana nani baba wa mtoto, kwa sababu ndo anajua nani baba wa mtoto. Ndio maana mimi nikaja hapa kwako nihakikishie kwamba bwana mimi mzigo wangu kweli wangu.
Yaani huyu ni mtoto wako. Na pia wiki ijayo nataka twende wote kliniki. Kwa hiyo tunatakiwa tuongozane, maana tukienda kule tutaandikishwa wewe ndo baba kila kitu.
Wewe. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba ni yangu, yani yangu, yani ile.
Na ndio maana nataka twende wote kliniki. Yaani wewe usio na shaka kabisa kuhusu huyu mtoto, ni wa kwako kabisa. Hao wengine tu achana nao.
Mimi mwenyewe najua maana yake shughuli nilioifanya sio ndogo. Nilitoa mpaka vya uvunguni maana yani hata kushangaza wewe. Kwa hiyo yangu
Alafu pia uko kliniki inatakiwa tuende na hela kama 50,000.
50,000. Jamani jamani nyinyi 50,000 nyingi wewe.
Kwa hiyo nataka nimpe mtu baba mwingine mtoto, au sio?
Usifanye hivyo.
Sasa tafuta hela.
Sasa kwa nini tusichange na huyu jamaa? Yaani kwa nini tusichange? Mimi nitoe hata 25 naye atoe 25. Yeye si anajua hii mimba yake. Yeye anatoa 25 na mimi 25.
Yeye anahusika nini sasa? Na ushasema shughuli yana. Anahusika nini na huyu mtoto? Wewe ndio baba, unatakiwa ujiminye, utoe hiyo hela.
Sawa sawa. Na mimi najua kama ule shughuli yana. Yule ndani humu yeye kajaliwa gubu tu dondolo hapo kwenye mfuko. Mimi najua kama ule shughuli yana.
Lakini msela wangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua siri hii niliokuwa nayo mimi na nilokupatia wewe, wewe ndo unajua peke yako. Na shemeji yangu yule na mke wangu. Siri ya udhaifu wangu. Naomba nitunzie siri yangu msela.
Sasa hapo tunaenda sehemu ambayo yani unaenda kusema kwamba uniamini. Sasa kuna siri ngapi ambazo mimi nimekutunzia? Umeshazisikia kwa majirani huko? Kuna siri kibao tu mimi nimeshakufichia nyingi sana. Sasa kweli kwa hili hapa tunataka tukoseane. Tushindwe kuaminiana ndugu yangu.
Hapana.
Inatakiwa tuaminiane. Yaani we baba K, baba K.
Nimefurahi sana. Sijui mtoto atakuwa kike, sijui wa kiume.
Hizo kudra za Mungu mwenyewe. Na hili swala mimi lingenitokea kama mimi lililokutokea wewe, mimi wala nisingeshangaa sana. Kwa sababu mimi mnala wangu si channel kama zote. Lakini wewe kidogo beti low.
Sasa hivi najiandaa kupata mtoto sio wa kiume, sio wa kike.
Hilo ndo jambo. Yaani hapo ndo unatakiwa sasa ukae upambane.
Sawa. Basi karibu ndani kupate chai kidogo.
Na kuna chochote. Maskolo mambo nini sasa?
Sema shemeji yako ametoka anaenda kutafuta kuni mara moja.
Ya haina tatizo, wewe twende kama kuna maskolo mambo, mbona hilo jambo ndo twenzetu au? Tangulia baba K.
Kwa hiyo umesema 50,000.
Maana hapa hii mimba tu bado mtoto hajazaliwa. Kwa maana alafu baadaye ukija hiyo niletee na maziwa.
Tena. Mbilimbi. Vibungo.
Aka.
Taka samaki.
Samaki mwenzangu. Mimi mwanangu hataki vitu vya ajabu ajabu.
Nataka vitu vitamu tu.
Kwa hiyo hapo mwanangu sasa nataka maziwa na samaki.
Ila sasa hapo kwenda kliniki hapo kwenye kuongozana uone sasa hapa kijijini mimi nitakuwa najisholesha kwa sababu mimi yule ndio pamoja na kwamba shughuli yana na lakini mimi yule mshikaji wangu sasa unatangulia mimi nakuja kule. Kwani si damu yangu si ishakuwa damu mimi mwenyewe najiamini kama huo mzigo mimi wa kwangu.
Aya. Aya.
Yaani kwanza nikiangalia tu hilo tumbo nishaanza kufanana tumbo langu. Yaani na mimi naanza kujiona mimi na mimba. Basi niacha nikapambane basi.
Aya, nenda kapambane.
Basi naye tena ujitahidi basi mwanangu simbemende.
Naanzaje kwa mfano?
Mtoto tena sijakafundi viatu alipokaa ndo hapo hapo. Mama kaenda kule, baba kaenda kule, ngenga tu.
Amna bwana, nenda katafute hela. Hudumie kila kitu ninachotaka sasa hivi unipe.
Kwa nipasuke yani sasa hivi nipasuke.
Ndo muhimu. Yaani utafute kwa juhudi zote.
Haya mama basi miacha nikatafute.
Haya.
Kwa sasa hivi tena umekuwa kama mamlaka ya mapato sasa hivi.
Upambane baba. Haya mtoto naye kuhudumia ndugu yangu.
Umeona? Haya mama.
Oh. Nafikiri itakuwa sehemu sahihi ya kuzungumza.
Tony, mimi sijaja hapa kukuvunjia heshima wala kusababisha wewe na ndoa yako mvurugane. Mimi na asilimia kubwa sana kuwa wewe unatembea na mke wangu. Mke wangu mimi ni mjamzito, na ile mimba ni ya kwako.
Mwagama, unajua katika watu ambao nawaheshimu katika kijiji hiki, wewe ni mmoja wapo. Sina ukaribu na mkeo, sina mazoea na mke wako.
Ninachotaka kuthibitishia kwamba sitaki ni kuona ukisogelea ujauzito huu. Yule mwanamke ni wa kwangu na mtoto atakuwa wa kwangu.
Mwagama, unanipa shutuma kubwa sana. Wewe ni rafiki yangu toka utoto, tumecheza wote. Sistahili kukufanyia unyama kama huo.
Kwa hiyo ni noma tali.
Kwa hiyo Mike, nini hichi mimi naona?
Lisa, Lisa nitakuumiza, nisikuficha. Ah, nenda kwenu.
Kwani unanifanya mimi?
Toka hapa.
Sitaki tena uongo.
Nenda kwenu. Nitakuja kulipia. Achia. Tena ufanye uende kwenu huyo. Nimeshakwambia mimi ndo habari yao.
Tony, ana urafiki wangu mimi na wewe toka utoto. Na ulikawa na tabia kunidhulumu gololi, unanidhulumu koroso. Na hiyo tabia umeendelea nayo mpaka leo ukubwani. Unanidhulumu mke wangu. Ila mimi sijaja hapa kubaya. Mimi nimekuja kukusihi na kukutahadharisha kwamba yule ni mke wangu mimi. Na kile kiumbe kilichokuwa pale kwenye tumbo pale ni cha kwangu, mali yangu ile. Tony, ani ukitaka urafiki wangu mimi na wewe uendelee, usimfuatilie mke wangu. Wala kile kiumbe kilikaa tumboni kukisogelea. Unitunzie siri yangu.
Yaani mama, huwezi amini. Mike huyu huyu Mike ambaye unanipokea mimi unaniuliza kuhusu yeye mama. Unaniambia mimi niende shule, Na naacha kwenda shule kwa sababu yake yeye. Mike mama, wewe mimi anatembea na mwanamke wa mtu. Na sio kwamba nimesikia, yaani mimi nijua labda masikio tu kwa sababu ya watu wana kijiji maneno maneno. Lakini mama mimi nimesikia na nimeona. Mama, Mike anatembea na mke wa mtu.
Lakini si nilikwambia wewe? Nilikwambia yule mwanaume hakufai, yule mwanaume tapeli. Lakini wewe ukang'ang'ania ngana ngana ngana. Sasa umeona? Umeyaona? Sasa unakuja kuniambia mimi nifanyeje? Mimi nafanyaje sasa? Wewe ndio mwenyewe mwenye uamuzi. Wewe mwenyewe unataka nini? Unatakaje? Hebu niambie, unatakaje?
Lakini mama, sasa mimi nimekupata wewe, mimi unishauri. Alafu tena wewe ndio unaniambia mimi maneno makali. Mimi nitamfuata nani hapa kijijini kama sio wewe?
Sasa maneno makali, wewe unataka nifanyeje mwanangu? Nimchukue yule nikamtandike viboko au nimpeleke jela au unataka vipi? Kwa sababu wewe ndio unayempenda. Umenielewa? Sasa wewe ndio unatakiwa utoe jibu. Unasemaje wewe mwenyewe?
Mama Mike sio kunifanyia mimi hivi mama. Mama Mike amenipotezea muda wangu.
Ujue bwa shemeji, hivyo ndivyo ilivyo. Yaani hiyo ndo hali halisi. Bwana, Tabu ni mjamzito. Na msababishaji wa ujauzito wa Tabu ni mimi hapa. Yaani mimi ndo baba halali wa ujauzito aliokuwa nao Tabu. Mimi nimekaa na halmashauri ya kichwa changu, nimekaa nimefikiria sana. Kwa kuwa mimi na mwanamke, lakini mwanamke yule kushika ujauzito kidogo imekuwa kipengele. Kwa hiyo akili ya haraka haraka naona bora tu nimchukue Tabu, niishi naye, nilee kuanzia mimba mpaka kichanga.
Wewe hujui kama Tabu kaolewa? Tabu ameolewa, ana mume wake, katolewa mahari, barua na ndoa halali amefunga. Wewe umchukue Tabu uende naye wapi?
Unaposema hivyo sasa unakosea. Yule kaolewa au ameenda kuwa kama shahidi? Na yeye yani kwenye orodha ionekane kwamba na yeye kaolewa. Hayo mimi hayanihusu. Mimi kilichokuwa kimenifanya mimi nikusimamisha hapa tuongee, nilikuwa nataka nikupe tu taarifa kwamba Tabu ni mjamzito na ule ujauzito msababishaji ni mimi hapa.
Una uhakika gani kama wewe ndo msababishaji wa ujauzito wa Tabu? Tabu mimi ndo namfahamu, sawa? Tabu mpaka mwenyewe aseme kwamba wewe ndo baba yule mtoto. Hapo sawa. Tabu amesema kwamba wewe ni baba wa mtoto.
Unajua usichokijua wewe, ndungu nzima hii ambayo unaiona, mimi ndo handsome boy nisiyekuwa na matunzo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo majibu ya maswali yako yote ambayo unaniuliza, tusubirie Tabu ajifungue. Yaani Tabu akijifungua naona analeta mtoto mmoja mweupe kama baba yake. Kwa hiyo utapata majibu kupitia hiyo. Na hiyo michezo ambayo nyinyi mnataka muifanye, hiyo michezo mimi naijua, michezo ya mjini mjini. Yaani ndungu nzima hapa katika vijana wote ambao unawajua, kijana wa kwanza kwenda mjini ni mimi. Kwa hiyo michezo ya mjini mjini yote naijua, na mkithubutu kutaka kuichomoa hiyo mimba itaondoka na roho yake.
Haya, mimi sibishani na wewe. Maana nikibishana na wewe ndo basi tena.
Sasa ukifika huko unakosea. Sasa ujue nini? Unajua unapokuwa unaongozana na mimi katika hiki kijiji kidogo na wewe. Ila kitu ambacho tunashindana mimi na wewe ni kitu kimoja tu. Unashindwa kuelewa taarifa yako.
Ane mimi mpaka sasa hivi nimeshakubaliana na hali iliyotokea. Lakini sitoendelea kuwa mjinga wala zumbukuku ulimwengu uko huku. Nitanitafuta huyo mwanamume aliyekuwa lijali alikantia mimba mke wangu, na nikimkamata nitamfinyanga finyanga kama jiruba. Unajua mimi ni mstaarabu sana.
Kwa hiyo hiki ndicho kilichokuleta huku kwangu. Eh? Yaani kwa nini umfinyange mtu aliyoleta heshima kwenye ndoa yako? Mimi nikajua labda umtafute mtu ambaye ameleta heshima kwenye ndoa yako, uweze kumpa hongera. Sasa umfinyange finyange ili iweje?
Labda unielewa nini namaanisha. Yule mwanamke mjamzito na mtoto anakuwa yule, atanitafuta baba yake.
Nimuue kabisa. Tena nimuondoe kijijini hapa. Ili ile mimba ile ikawa mkubwa mtu nzima, yule mtoto yule anitambue mimi kama baba yake mzazi.
Mimi kwa hilo hapo sikuungi mkono. Yaani kwa hilo hapo sikuungi mkono kabisa. Alafu kitu kingine, wewe hujapewa mamlaka ya kuua. Kuna watu wamepangwa special kwa sababu ya kuua. Si unanielewa? Sasa wewe unachotakiwa ukifanye ni kushukuru Mungu huyo mtu aliyofanya hicho kitendo kwa mke wako, ameileta heshima kwenye familia yako. Alafu mimi nikajua labda umekuja hapa nyumbani kuniambia labda umeshapata tiba mbadala ya huko chini, labda mnara network zinakamata. Unaanza kusema oh, namtafuta mtu aliyeweka sijui ujauzito kwa mke wangu ni muue. Sasa ukishamuua ufaidike na nini?
Kwa nini unanipinga?
Mimi sikupingi, ila nakueleza ukweli. Hayo mawazo yako potofu. Sasa utaamua wewe.
Kwa nini unisupport?
Utaamua wewe kama utazika utasafirisha.
Alafu mbona unaweka haka? Ale mambo ya network mara nala imekujaje hapa? Mimi nimekuja kuomba ushauri. Wewe kama hutaki kunipa ushauri haina shida.
Sasa kama
Kama hutaki kunisaidia kwa swala kama hili, mimi nitatafuta vijana wa kijiji.
sasa sikia nikwambie, nani wewe? Oya. Mwagama. Hili zombi litakuja kuua kweli. Sasa uue mtu, mtoto wa kwako yule. Mtoto wako.
Ndio kijana, maendeleo yako yako vipi sasa?
Ana mimi mzee wangu nashukuru Mungu. Hali yangu kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kutangamaa. Lakini mzee wangu kuna tatizo ambalo linanisumbua kweli kichwa changu.
Tatizo gani hilo tena?
Mke wangu mjamzito.
Yako mjamzito? Hiyo si jambo la heri. Sasa si unaona urijali wako umerudi na mke wako tayari ni mjamzito. Sasa tatizo tena, si ndio ulichokuwa unakitaka?
Mimba si ya kwangu. Nilipokuwa na tatizo kuna kijana ambaye alikuwa ananisaidia mke wangu mimi. Ndio mimba ya kwake.
Alikuwa anakusaidia?
Kijana mwenyewe anaitwa Tony.
Una uhakika gani?
Nilishamfumania zaidi ya mara tatu nzima. Lakini nilikuwa nashindwa jinsi gani ya kufanya mzee wangu.
Kijana wangu, yule ni mke wako na yuko mikononi mwako. Na hata kama akijifungua mtoto ni wa kwako. Dunia nzima inaelewa hivyo. Naelewa kwamba kitanda hakizai haramu.
Ni kweli mzee wangu, lakini yule mke wangu mimba inakuwa. Mtoto baadaye atakuja kutafuta baba yake, akija kugundua mimi sio baba yake mzazi. Mimi ninachotaka unisaidie, kama umeweza mimi kunitibu gonjwa langu likapona hiyo, nataka unipatie dawa ili nimuue.
Kijana wangu, mimi dawa zangu ni za kutibu, za kuponyesha mtu, sio za kuangamiza. Kabisa. Ni za kutibu ili kitu kiendelee.
Lakini mzee wangu mimi hilo sio tatizo. Mimi nitakupa kiasi chochote cha hela.
Unajua hata haya madawa yana masharti. Masharti ya dawa zangu sio za kuangamiza, za kuua, hapana. Ni za kutibu na kuponyesha kitu kiendelee, sio kuangamiza. Dawa za kuangamiza na kuua, hizo sina. Hicho ni kitu hakiwezekani kwangu. Na vile vile nakusihi, Haya mawazo potofu ulionayo kichwani mwako uachane nayo. Na hakuna siku yoyote ambaye mtoto huyu akizaliwa atakuwa amtafute baba yake. Baba yake ni wewe.
Mbona unalia? Mbona nani?
Nilitarajia nitakuja kuwa mwanamke bora kwa mpenzi wangu, kwa sababu kile alichokuwa anakihitaji kutoka kwangu nilikuwa najitahidi kukifanya ili mradi atulie na mimi. Lakini hapana, sio vile nilivyokuwa nafikiria mimi. Tabu amenichoma kisu kwenye moyo wangu. Tabu ameuvunja moyo wangu. Kwa sababu Mike nampenda sana. Nimekuta Tabu akiwa na Mike wakiwa wanatoka chumbani. Mwagama, kwa nini kumfanya Tabu awe mwanamke bora kwako, lakini ukamfanya awe mwanamke wa watu wote hapa kijijini?
Analiza, kwanza nikuombe radhi kwa kitendo kilichotokea. Lakini mke wangu Tabu mimi kazi ya kuniaibisha kijijini kila siku. Mimi nazungumza naye kama mtoto mdogo, lakini tabia yake kama ngozi kuibadili sida. Yaani mimi Tabu mke wangu nampenda kweli, sema ndo kunisikiliza sida kweli yani. Hebu futa machozi kwanza, nikwambie jambo lika wazuri. Lesa, mke wangu nampenda sana Tabu, hata Mike anajua. Nimetafuta kila njia ili abadilike, lakini wapi. Ila kwa sasa nimepata jibu.
Jibu? Jibu gani hilo?
Ili Tabu aje kutambua thamani ya mapenzi na kujua maumivu ya mapenzi, naomba nikuoe uwe mke wangu wa ndoa. Yaani mimi nipo radhi kukosa chochote duniani, lakini sikukosa wewe. Mabuba nyonga nkalia hili.
Lisa.
Nataka
Lisa unafanya nini? Au unapiga picha?
Nadhani unatambua fika katika hiki kijiji kuna wanaume wengi kama Mwagama. Hawaijui thamani ya mwichi ukiwa ndani ya kinu. Haya, unaweza ukaniambia unafanya nini hapa?
Kisigino kikipata tatizo, vidole huchukua nafasi.
Una maana gani?
Mlacha mwenzake na chake uliwa.
Lakini Mwagama unatambua fika kwamba Lisa ni mpenzi wangu mimi. Sasa nakuomba toa shingo yako hapa.
Kwani vipi punguza hasira? Mimi si debe tu.
Lisa, nakuomba utoe shingo yako hapa.
Kwani mimi si debe tupu tu?
Hilo nafahamu kwamba wewe debe tupu, lakini hawezi kukaa na wewe hivyo.
Wewe ukijua kufunika, kuna wenzako wanajua kufunua.
Unajua kwa hali yangu nahitaji sana kuwa karibu na mume wangu, lakini wao wananibana sana.
Kwani una hali gani mwanangu?
Mimi mjamzito.
Mjamzito? Kwani una wanaume wangapi? Kwa sababu mchumba wa mwanangu wewe ulifumaniwa naye. Sasa wewe unatakiwa ukakae na mume wako, umwambie mume wangu wewe, kwa vile hatuelewani tuko pamoja, inabidi mimi nitafutie sehemu nyingine, au wewe uondoke mwanangu abaki pale. Wake wawili ni halali. Kwani tatizo liko wapi mwanangu?
Tenda akizai haramu.
Kama kitanda kizai haramu na kukaa wake wawili vile vile sawa tu. Kuna tatizo gani? Kwa hiyo mimi nimemaliza mwanangu. Sasa unaweza ukaenda. Ukiniangalia usiniangalie, lakini mwanangu ndoa pia kama vile wewe.
Mimi ndo ninajua kupika na kupakua. Wewe umejuaje kwamba ni debe tupu?
Lakini kwa nini unanifanyia hivyo Lisa? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wewe.
Mwagama, wewe unajua kabisa kwamba Lisa mimi ni mpenzi wangu. Si unalitambua hilo?
Wewe. Huyu ni mke wangu wewe. Wala usimletee masharti yoyote. Wewe ulijua hilo? Lisa. Hebu tumpise mchawi.
No, Lisa. Lisa.
Kijana wangu, kitendo ulichokifanya sio kizuri. Kitendo cha kumchukua mchumba wa rafiki yako au kijana mwenzako na kumpeleka nyumbani kwako sio kizuri. Wewe hukutakiwa kufanya mambo yote hayo. Sio vizuri kulipiza kisasi. Wewe ulitakiwa utulie, wala usijionyeshe. Sasa ndio umefanya nini?
Kwanza nikutake radhi kwa kitendo ulichofanya. Kuoa bila kukupa taarifa. Ni kweli nimemchukua yule binti, lakini nimemuoa kihalali. Lakini mzee wangu mimi nimefanya vile sio kwa kulipiza kisasi, hapana. Mimi nimefanya vile kama faraja kwangu. Mzee wangu yule mwanamke tena kumwamini simwamini. Na ndio maana nimeamua kuoa tena mke wa pili.
Lakini kijana wangu, Ulitakiwa ujenge angalau nyumba hizi mbili, mke mwingine awe kwenye nyumba yake na mwingine kwenye nyumba yake. Sasa unaenda kuwalaza chumba kimoja, kitanda kimoja.
Lakini mzee wangu mimi yule mwanamke nilimchukua kama vile faraja. Alafu nilikuwa sina jinsi, yule mwanamke tena kumwamini sikumwamini. Ndio maana nikachukua yule mwanamke na nikamuoa pale pale nyumbani pale. Hilo kweli nimekosea mzee wangu. Na ndio ishatokea tena.